Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika, mbunge wa Newala Mjini, sasa aulize swali lake.
Mji wa Newala tangu utawala wa kikoloni ulikuwa na uwanja wa ndege mdogo uliowezesha kutua ndege ndogo. Uwanja huo kwa sasa umejengwa nyumba za kuishi. Je, serikali imefikia hatua gani katika kujenga uwanja mpya wa ndege? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ujenzi na linajibiwa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Huruma Mkuchika, mbunge wa Newala Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilikifunga kiwanda cha ndege cha Newala mwaka 1998 kutokana na uwepo wa mazingira yasiyo salama ya uendeshaji wa ndege uliosababishwa na makazi ya watu kusonga katika maeneo yanayozunguka kiwanja hicho. Aidha, ukatizaji wa watu kiwanjani na mmomonyoko wa ardhi uliopo eneo la kiwanja ulionekana kuhatarisha usalama wa ndege na watu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya halmashauri ya mji wa Newala kutenga eneo jipya kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja kipya cha ndege, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ilipeleka wataalamu wake kukagua eneo hilo na ikaonekana kukidhi vigezo vya kiwanja cha ndege kulingana na viwango vya kimataifa vinavyotolewa na Shirika la Kimataifa la Usafiri wa Anga Duniani, yani ICAO Standards. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia kukamilika kwa ukaguzi huo, utaratibu unaofuata ni kwa halmashauri husika kutekeleza jukumu lao muhimu ambalo ni kukamilisha upimaji na uthamini wa mali zilizomo ndani ya eneo hilo. Hadi sasa hatua hizo za kulitwaa eneo husika hazijafanyika. Hivyo kupitia bunge lako tukufu, wizara yangu inawataka halmashauri ya mji wa Newala kukamilisha hatua za utwaaji wa eneo hilo na kulikabidhi kwa mamlaka ya viwanja vya ndege ili waweze kuanza hatua ya upembuzi na usanifu wa kiwanja kipya cha ndege cha Newala.
Mheshimiwa Captain George Mkuchika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kushukuru majibu mazuri ya serikali, lakini pia napenda nishukuru ushirikiano tuliopata kwa mamlaka ya viwanja vya ndege. Kama walivyosema, walifika Newala na wameelekeza kiwanja kikaeje na wametueleza ukubwa wa eneo linalohitajika. Nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa taratibu za kimataifa zinataka kabla hatujahamisha uwanja ule wa ndege, ule uwanja wa mwanzo ufutwe, na kwa kuwa halmashauri imeandikiana sana na wizara na viwanja vya ndege kutaka kufuta ule uwanja wa zamani, jambo ambalo halijafanyika mpaka sasa. Je, serikali inaweza kutuhakikishia kwamba kazi ya kufuta ule uwanja itafanyika mara moja? Swali la pili, kwa kuwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ameeleza, ametupa majukumu halmashauri ya mji kufanya tathmini ili eneo lile liweze kutaliwa na mamlaka ya viwanja vya ndege, kazi ambayo tutakwenda kuisimamia mara baada ya kutoka hapa. Je, halmashauri ya mji ikishamaliza swala ya tathmini, na kwa kuwa viwanja vya ndege ni mali ya serikali kuu, si mali ya halmashauri, serikali itakuwa tayari kuwafidia wale wananchi wachache ambao walikuwa wanalima pale, kwa kuzingatia kwamba gharama hazitakuwa kubwa kwa sababu pale hakuna mazao ya kudumu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Huruma, mbunge wa Newala Mjini, maswali yake mawili ya nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nafahamu Mheshimiwa Huruma kwa jina lake ni mtu wa huruma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unashauriwa aidha kutumia jina la mwisho au la kwanza, kwa sababu hilo Huruma hawalifahamu watu maana liko katikati. Ni Mheshimiwa George Huruma Mkuchika.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika ana kaka yake anaitwa Uchiteme wala Uchimumunye. Ukimumunya nchale, ukitema nchale. Nikuhakikishie uwanja huu ukishakamilisha swala la process ya kulitwaa, tutafanya kama unavyopenda na kama wenzetu halmashauri ya Newala wanavyopenda. Lakini naomba tena, naomba sana, masuala ya kuvamia viwanja vya ndege, ndugu zangu, vinginevyo tutakuwa tunaipa hasara serikali. Naombeni sana viongozi wenzetu wa halmashauri mbalimbali watunze viwanja vyetu vya ndege ili viweze kutusaidia katika shughuli za kitalii na usafiri. Kuhusu swali lake la kwanza, namhakikishia kwamba tutachukua hizo hatua, na pengine nichukua fursa hii kuagiza bodi ya TAA ichukue hatua za haraka kuhakikisha kwamba uwanja huu unafutwa kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa katika kata ya Mnazi tarafa ya Umba kuna tatizo linalofanana na huku Newala mjini. Kuna kiwanja cha ndege airstrip ambayo ni ya muda mrefu sana haitumiki, na sisi tuko karibu na hifadhi ya Mkomazi. Je, serikali haioni kwamba ni wakati mwafaka sasa wa kukifufua kiwanja hiki ili kiweze kuchochea utalii katika hifadhi ya Mkomazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Lushoto, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea ombi lake na nitawasiliana na Waziri wa Maliasili na Utalii ambao ndo kiwanja hiki ilikuwa ni mali yao na ni kwa ajili ya shughuli za utalii, ili tuone namna gani kiwanja hiko kitafufuliwa na kama kuna shughuli za kiuchumi zitakazowezesha kiwanja hiki kujilipa.
Mheshimiwa Pareso, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sekta ya utalii ni sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa, na sekta hii ili iweze kuwa endelevu ni lazima pawepo na uhakika wa usafiri ikiwemo viwanja vya ndege. Kuna kiwanja cha ndege kilichopo Karatu, kwa maana ya kiwanja cha ndege cha Manyara kimetelekezwa na hakiendelezwi. Je, ni lini serikali itahakikisha inaendeleza kiwanja hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Pareso kwa niaba ya Waziri Ujenzi wa Uchukuzi na Mawasiliano kama ifuatavyo. Nitawasiliana na mamlaka ya viwanja vya ndege TAA na bodi yao tuone nini kinaweza kufanyika katika kiwanja hiki na mipango yao ikoje katika kuvifufua viwanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na hiki.